Bwana, basi ni kama ilivyokaa kama ilivyokaa ndani ya nyumba tena. Wasema the waiting the overnight tunapiga katika sehemu safi ya 16 baada ya kumaliza sehemu ya 15, na hii ni baada ya kupambana sana na awamba katika masuala ya copyright, lakini sasa nafikiri tumerudi live kabisa bila chenga, inapigwa kizazi kutoka SC Production. La jina ni FarruDJ Mitamboni. Basi unganisha katika sehemu safi ya 16 baada ya kutamba na sehemu ya 15, sasa tuko na sehemu ya 16. Basi baada ya makubaliano kati ya mfalme pamoja na kijana wake ambaye ni mkubwa juu ya swala la kwenda kufanya shughuli ya uwindaji, lakini kwa wakati huu Prince Yuni alihitaji kwenda katika eneo la mawindo, lakini kumbuka ule mzuka wake haupo ndani ya mwili, hivyo dogo alihitaji kujiweka sawa kabisa, yani kizazi, kwa ajili ya kujiandaa kwenda kumwakilisha mzee. Lakini kumbuka udogo anakuwa gana ile nguvu ambayo alionayo akie, yani ya uchapu na kuwa na mtu mwenye stamina, zile steps za ajabu zaidi. Sasa bwana mdogo atakwenda kufanikiwa kweli katika swala la mawindo? Mimi na wewe atuendelee kujua, basi tuendelee kujuzana zaidi. Basi usonge mbele tujue nini ambacho kinajiri katika eneo la poli. Lakini bibie alimwambia ni lazima awe ni mtu ambaye anatumia hisia kali sana pindi ambapo anaingia katika swala la kutengeneza target ya kushambulia kitu ambacho kinakuwa kipo katika eneo la umbali zaidi. Yani umakini ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumtengenezea force ya kufanikiwa kwenye kile ambacho anaamini. Hayo yalikuwa ni maneno ya bibi ambaye anafahamika kwa jina la Keila. Anasema the enemy behind, yani adui ambaye yuko nyuma yako. Basi pamoja na kwamba mkali alikuwa ameshakatazwa kaa mbali na bibie, lakini alikuwa anajikuta bado anakuwa katika wakati mgumu. Basi moja kwa moja tunaingia katika eneo la mawindo. Hapa tunakutana na mzee mzima Sajo akiwa na watoto wake wote wawili, yani kuna mtoto wa concubine alafu kuna mtoto wa mke wake halali. Mzee amefurahi sana kwa sababu anaona hii ni siku njema tena, kwa sababu yeye pamoja na familia yake wanaingia katika shughuli ya mawindo. Sasa kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni zoezi la kwanza kuwinda. Basi upande wa bwana mdogo aliweza kumpata kiti cha moto na kumwekea target kwa ajili ya kumshambulia, lakini kabla hata hajafanikiwa kumshambulia mnyama huyo, bwana mdogo ana uzoefu sana. Alikuwa anajaribu kukumbuka baadhi ya vitu ambavyo aliambiwa na bibie juu ya target ambayo anatakiwa iweke ili aweze kumshambulia mnyama. Hapa kinachotumika ni hisia, lakini mwamba pamoja na kwamba anatumia hisia ni Prince Yuni huwa yuko stable kwenye hizi mambo. Hizi mambo ni za akili. Basi aliweza kuingia yule mtoto wa Prince ambaye ni mtoto wa mfalme ambaye ni mkubwa, alikuwa anamuonyeshea bwana mdogo na kama anamtania tu, lakini kiuhalisia ana machungu sana na bwana mdogo, kwani yeye ndo mtu ambaye anapendwa sana na babake, tofauti na yeye anaonekana ni mtoto wa concubine. Basi alichokifanya, kwa kuwa alihisi mzee anakuja katika lile eneo, alianza kulazimisha kumwekea vitu fulani bwana mdogo ili pindi mzee atakapokuja ajue kwamba kijana ndo amefanya swala la kumwendelea. Lakini mzee alipofika ni mkali Sajo akagundua hiki kitu kimeenda tofauti zaidi, na hii ilimkera sana kuona huyu bwana mdogo anajaribu kucheza na jembe lake. Alichunwa kiche. Mambo hayo. Dogo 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 dingi yuko serious kiasi nikicheza manake ndapoteza maisha. Yani mzee ana utani kabisa juu ya mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yun. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya mzigo bomba sana wa Love Song Revolution? Tukutane katika sehemu ya 17 ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana. Hizi tunaenda nazo taratibu kutokana na masuala ya copyright, lakini na imani mtiririko umejipanga na unajieleza zaidi. Langu jina ni FarruDJ. Utatisha sana kwa kulike, kucomment na kusubscribe ili familia izidi kuwa kubwa zaidi. Leze chao.